Mahali ambapo nilitoka.
To ngũigua ta ndĩragucio nĩ harĩa ndaumĩte.
And I was feeling like, hey, it is pushing me strongly.
Na ngaigua biũ nĩ ndĩratindĩkwo mũno.
And me, I love your song.
Na niĩ ndenda rwĩmbo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Unajua hapo kitambo kidogo
Hau mbere gatene rĩ,
sisi tulikuwa tunaimba nyimbo ambazo zilikuwa na 8 stanzas.
nĩ twainaga nyĩmbo ciarĩ na stanza 8.
Rĩu twainaga nginya okorwo nĩ rũmboeku mũndũ akaboeka naruo.
Ulikuwa unaimba hata kama imeboeka, lazima ungeboeka pamoja nayo.
Akorwo nĩ rwa roho andũ makazama.
Kama ni ya roho watu wanazama.
No rĩu thikũ ici a John
Lakini sasa sisi sasa hapa
mainaga rwĩmbo rwa ibungo igĩrĩ
tunaimba wimbo ambao iko na stanza mbili ama moja.
kana kĩmwe. We waigua nĩ ũkuoyagwo nĩ roho woerwo ndagĩka-inĩ icio.
Kama ulikuwa unachukuliwa na roho, uchukuliwe kwa hizo dakika.
Akorwo nĩ ũkũboeka ũkĩboeke hanini ũtanaboeka mũno.
Kama ulikuwa unaboeka, uboeke tu kidogo, lakini sio sana.
That is nowadays.
Hiyo ni sasa hivi.
So people who are under the law,
Watu ambao wako katika amri,
we said they are under a curse.
wako katika wamefungwa na laana.
Before we finish, you'll be able to know whether you are under the law
Kabla tumalize, utaona kana kwamba uko chini ya amri ama chini ya neema.
or under the grace. Galatians
Wagalatia
3 verses 23.
3 mstari wa 23.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
People who are under the law, then they are under the curse.
Watu ambao wako chini ya amri wako chini ya laana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Aniri
Mimi nimelelewa chini
niendereirwo rungu,
rungu rwa watho kwa ihinda rĩraihu.
chini ya amri kwa muda mrefu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. And I can tell you that people who are under the law, for sure they are under a curse.
Haleluya. Na naweza kuambia hivi, watu ambao wako chini ya amri ni kwa kweli wako chini ya laana.
Bwana Yesu apewe sifa. They are under a curse.
Haleluya. Wako chini ya laana.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
This is my prayer.
Hii ndio ombi langu leo.
That somebody, kunaweza kupatikana mtu ambaye anaweza toka hapo nje na kuwaelimisha watu
Ati mtu mmoja no kuonekane mundu no aume hau nja na abundithie andũ atĩrĩrĩ,
ili watoke chini ya sheria ambayo imewafunga.
nigetha maume rungu rwa watho ũrĩa ũmohete.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
This is what these people do.
Ũũ nĩguo andũ aya mekaga,
Mungu anawapea pesa, wanasomesha watoto.
atĩ Ngai akamahe mbia makaruta ciana,
But simply because you are a girl,
no tondũ wĩ mũirĩtu rĩ,
hauwezi ajiriwa kazi fulani.
ndũngĩandĩkwo wĩra fulani.
Now tell me whether they are not under a curse.
Njĩra kana andũ acio matirĩ rungu rwa kĩrĩa.
Mtu amesoma kabisa, amesomea kuwa jaji, lakini kwa sababu ya siku
Mũndũ nĩ mũthomu biũ, nĩ athomeire gũtuĩka njaji, no tondũ wa mũthenya rĩ,
ni Saturday ndithiaga handũ,
Saturday huwa siendi mahali,
kazi yake inakuwa haina maana tena.
wĩra wake ũgakorwo ndũrĩ na bata rĩngĩ,
Pesa ambayo alitumia kusoma inakuwa haina maana tena.
mbeca iria ahũthĩrire gũthoma citirĩ na maana rĩngĩ.
Now tell me whether these people are not under a curse.
Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ rungu rwa laana.
I want you to understand.
Haleluya.
Kama mkishajua Yesu,
Atĩ angĩkorwo mũmenyete Jesũ rĩ, ndĩmũĩ.
wewe mjua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Kama mkishajua Yesu na pia kujulikana naye, kwa nini kuyarejelea mafunzo
Angĩkorwo nĩ ũmenyete Jesũ rĩ, nake gũkũmenya rĩ, ũgũcokerera morutani marĩa matarĩ na bata.
ambayo sasa hayana maana? Praise the name of the living God.
Haleluya.
Ambayo sasa hayana maana kabisa.
Marĩa matarĩ na bata biũ.
Kwa sababu nyinyi mwaishika siku, mwaishika miezi, mwaishika mwaka.
To mwanyita thikũ, mwanyita ũhoro wa mĩeri, Mwanyita ũhoro wa imera.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Haleluya.
Biblia ikimalizia inasema nini?
Maandĩko makĩrĩkia marauga atĩa?
Nawachelea isiwe labda nimejitambisha bure kwa ajili yenu. Ndugu zangu, nawasihi, iweni kama mimi, maana mimi ni kama ninyi. Hamukunidhulumu kwa lolote, lakini mwajua ya kuwa naliwahubiria Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Thank you. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Niliwahubiria nyinyi kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Ndamahunjĩirie inyuĩ nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ,
Kwa sababu Kristo alikuwa bado hajaja.
tondũ Kristo ndokĩte,
Kwa sababu alikuwa bado hajasulubiwa.
tondũ ndambithĩtio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Rĩtwa rĩa Jesũ rĩogocwo.
Acha nikwambie leo, kuna mtu shida zinamkumba hivi.
Reke ngwĩre ũmũthĩ, he mũndũ mathĩna mamũnyitĩte ũguo,
Si kwa sababu hawezi fanya kazi, lakini ni kwa sababu ile siku alikuwa anahitajika kufanya kazi alifutwa
Ti atĩ tondũ ndangĩruta wĩra, tondũ rĩrĩa abataranagia kũruta wĩra nĩguo abutirwo, Tondũ nĩanyitĩrĩire thikũ.
kwa sababu ameshikilia siku. Kuna watu watafunga, watatoka, watafunga virango vyao vizuri waende.
Harĩ andũ mekuoya mĩrigo yao na mathiĩ,